Aje
Yeah, poa poa mwanangu.
kama kaa hivi, mwanamke akiolewa kazi yake kubwa huwa inakuwa ni nini?
Sana babu. Ya, mimi nachojua mwanamke akiolewa kazi yake kubwa inakuwa ni kumhudumia mume wake. Yeah.
This around the time hii hapa bana, mimi naitwa Wiz wa World Behind MC, niko na mwanangu kabisa Wiz Mapenzi, Wiz Love, somebody fulani hivi.
Yeah.
Uzingatiaji wa kodi umezingatiwa, vitu kama hizo hapa bana. Kumbuka ambayo ni Cargo Dar es Salaam Tanzania. Kwa wewe ambaye una mzigo wako kule bandarini, basi ambaye ni Cargo yupo kwa ajili ya wewe hapo na watu wengine ambao wanatamani mzigo ufike sehemu husika. Au sio bana? Jambo ni kubwa, jambo ni big, sio? Jambo ni big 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 with love.
Yeah, ndani ya nyumba. Sawa, what's up?
Hatari sana eh?
Noma nyingi.
Naona ni unyamwezi mwanangu.
Sana sana bali.
Wapi kabisa majina yako kabisa, yani tuache hizi brand eh?
Kuacha brandi. Naitwa Emmanuel Sylvester Saku. Yeah.
Mzaliwa wapi mzee?
Nimezaliwa hapa hapa Chunya.
Chunya.
Yeah.
Ukanda fulani
Matundas.
Katikati kabisa.
Katikati ya jiji.
Mitaa round, sio?
Yeah.
Understand super sana mwanetu.
Sana mwanangu.
Yeah, umeanza game ya mziki mwaka gani eh?
Nadhani na kama miaka 5 kama sikosei. Yeah.
5 years.
Yeah.
Okay. Kipi kilikushawishi sana kwenye game ya mziki? Baka ukasema ngoja na mimi niingie sasa with love, with mapenzi. Ngoja niingie kwenye haya magame ya mziki.
Ya, mimi nilishawishika na mziki kitambo sana. Ni kiufupi tu mziki mimi nilikuwa naupenda toka awali, toka way back nini, na napenda mziki.
Okay.
Nikatamani kwa nini nisifanye kama kitu nakipenda? Umeona? Nikaona isiwe kesi. Nikaandika, nikaingia zangu studio nikafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Mbwai mbwai. Tupe mwanangu akapela ili watu wasikie vibe kwanza kabla hatujaondoka mbali.
Yeah. Moyoni na nyingi safari, nami nila kwake stofeli, mapenzi na wenga tapeli. Yeah. Tena mwambie ni yeye yuko ndani ya moyo wangu, tena ajue ni yeye tunda la moyo wangu. Akachekere chekere umama, akamwambie mwambie, akachekere chekere umama, akamwambie mwambie mama, mwambie kwao nije, nyumbani kwao nije, hata kama pale fupa fupi ndapanda taroli nije, hata kama pale fupa fupi ndapanda taroli nije, oh nije nije, oh nije nije.
Je.
So what's up?
What is up?
Yeah.
Njoo tuishi na hii kidogo alafu tujue.
The Hitmakers Production.
Yule kavimba kavimba mwenyewe, Blaki kanuna kanuna mwenyewe, geni kanuna kanuna mwenyewe. Tikisa minyama mama sita, tikisa minyama mama sita, tikisa minyama mama sita, tikisa minyama mama sita, tikisa minyama mama sita. Shanteka we mama, we mama, shanteka we dada, we dada, shanteka we mama, we mama, shanteka we dada. Sasa uwanja huo Makasanga wao kushughulisha kuiva,
Wao kushughulisha kuiva.
Kama umelewa wecheza kama umelewa, kama umelewa wecheza kama ujiwezi, kama ujiwezi wecheza kama umelewa, kama umelewa wecheza kama ujiwezi, kama ujiwezi wecheza kama umelewa,
Kama umelewa wecheza kama ujiwezi,
kama ujiwezi wecheza kama umelewa.
Aibu
zishanitoka aibu mama, aibu zishanitoka aibu mama, aibu, aibu mama, aibu zishanitoka aibu mama, aibu zishanitoka aibu mama, aibu, aibu, aibu mama, aibu mama. Yeah. Noma sana mzee.
Noma sana, noma sana.
Hatari, hatari baba.
Noma sana familia. Hatari.
Hatari sana.
Haya ni mavibe ya Singeli.
Yeah.
Singeli ikichapwa lazima mtu upagawe fulani hivi, unajua, eh?
Yeah, kweli kweli. Singeli ni mziki mwingine kabisa.
Mwaka gani na wapi ulifanya hiyo kazi?
Hii ngoma nadhani 2000 na kama 2001 nimefanya kwa Gachi na mmoja kama sikosei.
2000? Ah, wewe.
2021.
Ah, Sunu Rama, yeah.
Bwana.
Nataka niseme mzee, kumbe kikongwe wewe, eh?
2021 nimefanya kwa mwanangu kabisa Gachi B.
Yeah. Yeah, okay.
Yeah, Dar es Salaam pale. Yeah.
Kitu ni kubwa.
Ya, kitu ni kubwa.
Kitu ni big, eh?
Ya, kitu ni big. Mziki mnene, ya.
Sasa inaonekana ulisimama kwenye game, shida ilikuwa ni wapi yani?
Unajua nini? Nimesimama kwenye game kweli kwa muda mrefu. Nadhani sasa hizi ni kama mwaka mmoja na nusu au miwili hivi.
Okay.
Mwaka mmoja na nusu au miwili kabisa. Ya, nimesimama kwenye game. Unajua nini? Game la saizi linahitaji pesa.
Are you sure?
Ya, linahitaji pesa nyingi, linahitaji uwekezaji.
No.
So kiukweli ukisema unafanya mziki tu ili mradi umefanya, kiukweli unaangalia na time, muda unaenda, siku zinaenda, umeona unafanya kazi.
Yeah. Yeah, okay.
Of course kwa saizi unakuta kwa mfano wa watu ambao unasema unaenda kufanya kazi unataka kuwa wadhamini. Unajua wadhamini sasa hivi, tuseme wadhamini kidogo imekuwa ni changamoto kupata mdhamini, na ukitaka kufanya mziki ambao unaenda lazima upate mdhamini, lazima upate mtu mkubwa, sponsor nyuma.
Yeah, okay. Mi sponsor fulani hivi, yeah. Yeah, okay.
Hapo kiukweli utafanya mziki na mziki utaenda.
Yeah.
Lakini ukisema unafanya mziki wewe kama wewe, I see, unaweza ukawa unafanya mziki daily, ukawa unaweka mziki ndani, unaweka mziki, unaachia mziki, hauendi popote.
Understand. Understand.
Kwa hiyo mziki kiukweli unahitaji upate nguvu.
Dadek.
So mimi nimefanya kazi ya, nimesimama. Niliposimama hiyo ndani ya mwaka mmoja na nusu, nadhani na miezi miwili au mitatu baada ya kukaa sasa fresh, nikawa nimejitafuta, niko good zewe, labda hata ngoma zenyewe bado sijaziachia.
Yeah. Yeah. Okay.
Umeona? Nimeondoka zangu hapa, ya, nimeingia Dizim. Umeona? Nimefanya kazi.
Ah, uliingia hivi tu town kufanya kazi, eh?
Ya, nimeingia juzi juzi, nadhani na mwezi hapa kama sikosei. Na mwezi nishafanya kazi, ziko ndani.
Okay.
Ya, yani hapa kiufupi nasubiri ni ngoma kuziachia. Kama nilivyokuambia tuachie tu ngoma ili mradi umeachia ngoma. Yani ile kutaka tu sifa mtu hey, mshikaji kaachia ngoma, WIZZ Love kaachia ngoma, afu ngoma zewe unafanya unaachia leo, ameachia, afu ngoma haifiki popote, haiendi popote.
Umeachia, eh. Kwamba mshikaji kaachia, WIZZ Love kaachia. Inazima tayari.
Na sasa hivi muziki umekuwa, kiufupi muziki ni gharama. Unajua muziki tunagharamia sasa hivi.
Difficult. Yeah, okay.
Ukitaka kuangalia mtu unafanya project moja inaenda mpaka 500, 600. Umeona?
Okay.
Alafu zewe unakuja unaichukua tu ile ngoma kawaida kawaida tu unaiachia. Hiyo napokuambia 500 600 ni audio tu peke yake.
Yeah. Mbona?
Hapo bado hujafanya chupa. Bado hujafanya nini? Hiyo ni audio tu peke yake.
Okay.
Umeelewa mwanangu? Yeah.
Zungumzia sample ya mtu ambaye alifanya hiyo, akaachia ngoma ambayo ameprepare kwa time nyingi, alafu mbona kakako kaachia ngoma alafu ngoma amegharamia?
Nani?
Kakako.
Nani ameachia ngoma? Nani?
Agara People ameachia ngoma?
Ndugu yangu Agara People.
Si ulikuwaga mpinzani wake?
Sio nilikuwaga mpinzani wake.
Si ulisimama sasa?
Sio nilikuwaga mpinzani wake. Yule ni kijana wangu tuseme.
Ah.
Ni kijana wangu, mtoto mdogo bado.
Mtoto mdogo. Oh.
Yani ukisema alikuwaga mpinzani wangu utakuwa kama vile umenishusha yeye umempandisha. Kwa sababu gani? Toka nimeanza naye kufanya naye kazi ni mtu ambaye hajawahi kuwa juu yangu.
Ah.
Umeelewa? Kwa sababu ukitaka kuangalia kwenye mashindano ya kuimba, kwenye mashindano ya nini, vyote nimechukua.
Yeah, okay.
Hajawahi kuchukua. Hata za hiyo walishamletaga msanii mmoja wapi wakatuletea mashindano, napo nilichukua nikawa namba 1. Za hiyo walishaifanya mashindano hapa, wakaweka mashindano. Umeona?
Kwa zile nini anazoongea ni mapropaganda tu kwamba
Unajua zile anazoongea tunaruhusu ukiwa kama msanii. Yeah, kujimwambify, kujikubali.
Yeah, vitu kama hivyo.
Unajua muziki unataka vile. Kwa sababu nadhani usipoongea wewe nani akuongelee?
Yaani inahitaji tantalila fulani mingi.
Tanzania fulani umeona ile inaruhusiwa.
Yeah, of course.
Kwa sababu kwa mfano amekuja yuko studio hapo. Huwezi ukamzuia ukasema bwana hicho usiongee au hicho usifanye.
Usiongee.
Ukiwa wewe unamruhusu ruksa kuongea. Ila kuna baadhi ya watu ndo wataongea, ikoje hapa, imekaaje?
Lakini kwako wewe WIZZ Love, ya umeenda Dar es Salaam vitu kama hizo.
Umeona? Yeah. Yeah.
It means umeround kidogo kwenye city au country, sio?
Yeah.
Ya unajua jinsi, yani kama hapa katikati, tuzungumze katikati.
Yeah.
Tuzungumzie hapa kwetu sasa, kikwetu kwetu, kikwetu kwetu.
Kikwetu kinyumbani.
Kinyumbani, home zile. Unajua mziki inatakiwa uwe na challenges. Mtu akikupa neno sio kaa kimya.
Yeah. Yeah.
Yeah, it means na wewe lazima uongee au mimi nakosea hapa?
Uko sawa sana, uko sawa, yeah, uko sawa.
Yeah. Kwa majibizano ni muhimu sana ili kupeleka game mbele.
Yeah, ni sawa. Yeah, uko sawa.
Yeah. Umefanya ngoma ngapi ulivyoenda Dar es Salaam, Tanzania?
Dar es Salaam mpaka sasa hivi nimefanya ngoma ziko mbili. Na nishafanya ngoma tuseme ngoma tatu.
Okay. Yeah.
Yeah. Ngoma mbili niko na collaboration.
Ah, collaboration umechapa na nani?
Yeah, yeah. Nimefanya ngoma hizo collaboration na wasanii
Wasanii?
wakubwa ambao itakuwa ni surprise.
Ah. Ah, bwana wewe useme sasa hivi watu waendelee kusubiri bwana wewe.
Itakuwa ni surprise kwa sababu gani? Unajua ikoje? Ndio maana nilisema nimesimama.
Yeah, okay.
ZAY hapo kuna muda sasa narudi, nitakwambia lini narudi.
Okay.
Tena hapa hapa kwenye interview mimi ndamaliza ni lini narudi kwenye game, ni lini nikichafue ya nachafue hali ya hewa.
Yeah. Chafue hali ya hewa. Hawa madogo janja wanaobonga sana wachape chini.
Kwa sababu nilisimama kutafuta pesa. Umeona? Kwa sababu unajua mziki ni hela. Yaani unajua ujidanganye, nenda kokote.
Yeah.
Nenda, yani fanya kitu chochote. I see, mziki ni hela.
Sure. Understand.
Umeona? Mziki ni hela. Bila hela hauendi popote pale. Kwa nimejitengeneza, niko fresh, pesa ipo.
Okay. Yeah.
Unajua kuombaomba kiukweli ukitaka kuangalia kuombaomba na kwenyewe inakuwa kidogo inakuwa ni shida. Kwa sababu ukitaka kuangalia matajiri wa Chunya wote hawana hela.
Okay.
Hela zao sio kusema nasema hawana hela aje, yani ni hela zao ambazo zinawatosheleza wao kama wao.
Kama wao. Hazina eti hela imlee mwingine.
Ile sijui niichukue hii niiwekeze kwa mtu fulani, kwa sababu hata ukiangalia matajiri wa Chunya wa wapi ni watu fulani ambao hawajui nini maana ya mziki, kusema wakuwekeze, yani hawajajua, yani umtengeneze sana, yani umueleweshe sana ili achukue hela yake aweke kwako.
Yeah. Yeah.
I see, utachukua muda sana. Ni ile tu utaenda kwake, bana mimi nataka nini nikarekodi au mimi naenda kushuti, ni ile atakupa hela fulani ambayo haiwezi kukukizi, lakini sio kusema awekeze labda atajua wewe ni hela, hata umueleweshe vipi hawezi kuelewa.
Yeah. Yeah. I get you, get you, get you, get you.
Yeah. Yani ana hela za kumtosha yeye na familia yake na matatizo yake na mambo yake mengine, lakini sio ile hela ya kusema unamwambia bosi, nimekuja nataka na kazi zangu, au nataka unidhamini, au na kazi zangu nataka tufanye tufike mbali, au mimi ni hela nataka unidhamini, kuna moja mbili tatu utapata hela kupitia hivi, anaona tu unakaa unamzingua.
Yeah. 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 Ah. Kuna ngoma ulishafanyaga na Mario Swax, eh? Mario
Nimefanya ngoma na Mario Swaga ya inaitwa Mjini Jina.
Swaga. Okay. Ulikutana naye vipi ule mshikaji?
Yani unajua nini ukizungumzia WIZZ Love, WIZZ Love ni msanii ambaye ameasu sana.
Eh. Okay.
Hamna producer bongo ambaye anijui, cha kwanza.
Okay. Eh.
Umeelewa?
Right.
Hamna producer ambaye anijui.
Bongo. Yeah, understand.
Ukimzungumzia Mr. Titach, nimeshinda pale.
Yeah.
Nimekaa pale kwa Mr. Titach na kazi nimefanya pale.
Super sana.
Umeelewa?
Okay.
Ukitoka hapo ukamzungumzia ndugu yangu pale kwa Neo Mitego, Chibi, ni mwanangu kabisa.
Okay. Chibia, okay.
Nimekaa naye, nimefanya naye kazi pia.
Yeah.
LG Ni mwanangu.
Okay.
Umeona? Wasafi pale wewe, Wasafi pale. Nimeenda sana kwa mshikaji. Anaelewa mimi nimeaso. Umeona?
Umejitafuta, ni mtu ambaye ulikuwa una run kujitafuta.
Sijakaa chini. Wewe kusema ile pale nashangaa. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nimeshavifanya. Unapomzungumzia sio tu wasanii, kuna baadhi ya wasanii mimi nimekaa nao.
Okay.
Nimeongea nao sana. Wameniambia mambo mengi kuhusiana na muziki. Umeona? Ndio maana kuna muda, ndio maana kwa mimi inabidi nipoe, nitafute kwa sababu Utafute hela kwa sababu ukitaka kuangalia pale umo mote namopita kwa kama producer, kuna watoto I see wanaimba.
Utafute hela.
Watoto wanaimba mpaka basi. Lakini ukiangalia wapo tena bado wapo, hawafanyi kitu chochote. Umeona eh? Wanafanya kazi vizuri lakini haziendi. Haziendi kwa nini? Sio kusema labda ni hela.
We need money.
Hey, money, haziendi sio nini? Ni pesa, lazima uwekeze.
Yeah.
Umeona mwanangu? Muziki unataka pesa, unataka uwekeze ili uende.
Kubwa sana.
Umeona kama mwanangu labda Agala People,
Maelekezo Lula.
Umeona Agala People kafanya muziki mkubwa. Umeona kajitafuta, kakomaa. Umeona? Unajua kikwetu kwetu kuichukua hela ukampa kama mtu kama Nay mkafanya naye kazi, unajua ile kazi ndio kwanza moja uiheshimu.
Sana tu.
Umeona? Na ukishaiheshimu.